Mambo, karibu Nina Magnet. Leo tuongelee kuhusu nguvu zako kubwa, nguvu zako kuu ziko wapi? Maana kwenye maisha haya bwana, unaweza ukapitia vitu vingi, vitu vya kukuumiza hadi ukajihisi kwamba hauna nguvu, ukajihisi kwamba hauna mamlaka ya kutawala na kuweza kuamrisha vitu vitokee. Kwenye maisha unaweza ukapitia changamoto zikakufanya ujione kwamba wewe si chochote, si lolote na hauwezi kutoboa. Sasa tuongelee kuhusu nguvu zako kuu, uwezo wako mkubwa uko wapi? Nataka nikwambie kwamba majibu ya changamoto zote yapo hapa hapa duniani. Yaani kila tatizo lina majibu yake. Hakuna kitu ambacho hakina majibu. Mara nyingi majibu huwa tunayapata kwa kurudi nyuma. Yaani ukifika muda fulani, ukikumbuka yale ya nyuma, ndio unasema aha, kumbe ilibidi itokee vile ili ije iwe hivi. Hiyo ndio bahati mbaya sana kwamba maisha yanaenda hivyo. Lakini kila unachokipitia sasa hivi, majibu yake utakuja kuyagundua mbeleni kwamba kwa nini ilibidi upite huku. Sasa katika kupita kwako kwenye hizo changamoto, ujue kwamba una nguvu ya kuzishinda. Nguvu zako kubwa, nguvu zako kuu zipo kwenye fikra zako. Narudia kukukumbusha kwamba fikra zako ndiyo nguvu yako kubwa. Jinsi ambavyo unafikiria mambo. Kwa maana fikra ni uwanda mpana, uko wazi na wenyewe unapokea mawazo yote, yawe mabaya, mazuri, mawazo yote yanapita kwenye fikra. Lakini wewe unapeleka nguvu zako zaidi wapi? Kwenye huo ufahamu wako ambao una kila kitu, lakini katika mfumo wa energy, mfumo wa nguvu, wewe umeelekeza nguvu zako zaidi kwenye mawazo ya aina gani? Kwa sababu yapo ya aina hizo mbili tu, makundi mawili, mabaya au mazuri. Chochote, upande wowote utakao uchagua na kuupa focus, basi huo ndo utakaoendelea kukua, una expand na kukuletea vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Kwenye huu ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kufikirika, ulimwengu wa fikra, ambao kuna ubaya na uzuri, kuna mawazo mabaya na mazuri, kuna nguvu mbaya na nzuri. Nguvu yoyote ambayo utaipa focus, yani utakuwa umekomaa nayo, unaiamini zaidi, unaipitisha zaidi, basi ndio itakayojidhihirisha, itamanifest kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama wewe utakuwa zaidi umefocus kwenye kuwaza mazuri, kuwaza matumaini, kuamini kwamba utatoboa, kuamini kwamba utafika mbele, kuamini kwamba maisha yako yatasonga, kutokushikilia sana vitu vinavyokuumiza, kwa sababu mawazo yale yanayokuletea uchungu ndio yanayozidi kukufanya uwe karibu na ubaya. Ukiamua kufocus kwenye kuachilia vitu na kujiamini, kujikubali, kujiweka namba moja na kuwaza vitu ambavyo vinavyofanya ujione wewe ni mshindi. Hata kama hujashinda bado, lakini unajiona ni mshindi. Hata kama unaona mambo hayaendi kabisa, lakini unaona kabisa hichi kitu nitakivuka na mambo yataendelea kuwa mazuri. Ukifocus huo upande, basi moja kwa moja una attract, yani unavuta energy nzuri zikuzunguke. Aura yako inajaa uzuri kwa sababu mawazo yako ni mazuri. Kwa maana hii, kwa namna yoyote, ujitahidi sana kuwaza upande wa uzuri. Hiki ni kitu ambacho nakisisitiza zaidi, kuwa positive, kuwaza mawazo positive. Huwazi mawazo mazuri kwa ajili ya mtu mwingine. Unawaza mawazo mazuri kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu kinachojaa kwenye fikra zako ndicho kitakachovutia vitu vya aina hiyo. Kitavutia hali za aina hiyo, kitavutia watu wa aina hiyo. Kwa hiyo uzuri utavutia watu, hali na vitu vizuri kuja kwako. Kwa sababu uzuri mmoja, hata kama ikiwa ni furaha, itaambatana na vitu ambavyo Vina uzuri ndani yake. Kwa hiyo ukiwa na furaha ni rahisi kuattract upendo, ni rahisi kuattract amani, ni rahisi kuattract utulivu, yani vinaenda sambamba. Ukiwa na hasira ni rahisi kuattract hofu, ni rahisi kuattract magomvi, ni rahisi kuattract kutokujiamini, kujichukulia poa, kutokujikubali, ni rahisi kuattract kuona kwamba huna bahati na vitu kama hivyo, kwa sababu vyote vinaambatana. Safari moja inaanzisha nyingine. Nguvu moja inabeba na nguvu nyingine na vitu vinavyofanana na hiyo nguvu, na watu watakao kufuata ni watu ambao wana mawazo kama hayo, ni watu ambao wamekata tamaa na maisha yao. Unakuta mtu una mawazo negative, una hofu, hujiamini, hujikubali na unataka mahusiano haraka haraka, ni rahisi kupata mahusiano ambayo yatakuletea shida zaidi. Utapata mtu ambaye na yeye hajiamini, hajikubali, amekata tamaa, anataka kupendwa tu, hajui kutoa upendo, kama vile ambavyo wewe mwenyewe unatamani kupendwa tu, unakutana na mtu ambaye na yeye anataka kupendwa tu. Kwa hiyo wote mnakuwa mnasikiliziana. Hakuna ambaye yuko tayari kumkumbatia mwenzake kwa ukaribu. Inakuwa ni trend ya namna hiyo. Ni mpaka pale utakapoweza kujitahidi kutulia, kutuliza fikra zako, kujiamini, kujikubali, kujipenda, kujikuza zaidi na kuwekeza kwenye fikra nzuri. Nafsi yako ijae, yani inone furaha, inone utulivu. Usiwe na mashaka zile kwamba nitafunga ndoa lini, nitaoa lini, nitaolewa lini, nitapata mpenzi sahihi lini, nitapata mafanikio lini. Hizo zote ni hofu, na hofu zitaambatana na kukuletea hao wapenzi wa haraka haraka wenye hofu kama wewe, wenye manegativity mengine mengi. Kwa hiyo lazima uifike time umechoshwa na vitu, basi jitulia, jipende, jikubali, jiinue, ona ulimwengu katika sura na taswira nyingine, katika utulivu wa ajabu, katika kujiamini, katika kuwaza kwamba hivi vitu vingine vinakuja tu, lakini sihitaji kuvitafuta. Unapochase kitu kinakimbia, lakini ukitulia na kutokukiangalia sana, kutokukijali sana, kutokufuatilia sana, kinakufuata. Hili ni somo ambalo watu hawataki kulikubali kwamba usipong'ang'ania sana ndio kitu kinakufuata, lakini uking'ang'ania kinakukimbia. Kwenye somo litakalofuata nitaelezea kiundani kuhusiana na hichi kitu, lakini ndio ukweli mchungu, ndio ukweli sahihi kwamba using'ang'anie vitu. Unapong'ang'ania unaambatana, nguvu yako inaambatana na hofu, inaambatana na kushindwa, inaambatana na wasiwasi. Kwa nini unang'ang'ania? Unang'ang'ania kwa sababu unaogopa. Unang'ang'ania kwa sababu unaona yani kama hustahili, lazima ukipambanie. Na ndio maana watu wote wanaong'ang'ania vitu wana stresi kali. Vinaambatana, kung'ang'ania, stresi, hofu, mashaka, kutokujiamini, vyote viko upande wa negativity. Lakini ukijiachilia, ukiachilia, maana yake unajiamini, unajikubali, unajipenda, unajua kwamba hivyo vitu vitakufuata tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hili. Nitaelezea kwenye somo litakalofuata. Na imani umejifunza kitu. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, usisahau ku like hii video, comment, weka comment yako niambie umependa kitu gani zaidi, share kwa watu wengine, na kama huja subscribe basi subscribe channel yangu uwe memba wa kudumu. Tuendelee kwa pamoja kujifunza na kuzilisha fikra zetu vitu vya msingi vya muhimu ili tuweze kusurvive vizuri kwenye haya maisha. Chao.